Habari kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba watu wanamlaumu Diamond Platnumz na kumpakazia kwamba ni moja kati ya watu ambao design kama anawatupia wenzake vipapai. Yaani kuwatupia vipapai it means kwamba anawatupia wenzake mikosi fulani hivi, au sio? Hasa kwa wale ambao ameshafanya nao kazi alafu kwa bahati mbaya wakaingia katika mgogoro hapa na pale then wakatengana.
Yeah.
Sasa hivi ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii, kama wewe kweli ni mfuatiliaji kwenye peji nyingi za udaku, design kama watu wameanza kumtafuta Rich Mavoko yuko wapi, au sio? Na kama na kumbukumbu vizuri kwamba Rich Mavoko ni moja kati ya watu ambao pale awali walikuwa wanajitegemea na walikuwa wanafanya vizuri. Hata Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa anamuogopa Rich Mavoko, au sio?
Kabisa.
Ya kipindi kile mwaka 2010, 2011, 2012 hapo Rich Mavoko alikuwa ni mtu mwingine kabisa, au sio?
Alikuwa ndo mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa Bongo, unajua?
Kweli. Na Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanawaogopa Rich Mavoko, unajua?
Yeah.
Sasa Rich Mavoko baada ya Diamond Platnumz kuanzisha record label yake, yeye pia alikuja na kujitokeza na kusema kwamba bwana anataka kusainiwa kwenye record, au sio?
Yeah.
Na kitu kimoja ambacho labda ulikuwa ukijua ni kwamba kipindi Rich Mavoko anataka kwenda kusainiwa pale, Diamond Platnumz hakuwa Mtanzania, alikuwa nje ya nchi. Sasa alipopewa taarifa na management kwamba Rich Mavoko bwana anataka kuingia katika record label, design kama Diamond mwenyewe akashtuka, au sio?
Yeah.
Akasema kwamba da, mbona sasa Rich Mavoko ni moja kati ya watu ambao wananikimbiza. Ni moja kati ya watu ambao yani wapo nyuma yangu, alafu design kama anakaribia kunikamata. Sasa tukiwa naye katika record label moja, mbona itakuwa ni kasheshe, au sio?
Yeah.
Lakini alimruhusu akaingia mle, akafanya mziki, wamefanya mziki, wamefanya mziki. Watu walipaniki sana na kusema kwamba Rich Mavoko amepotea, au sio? Kwa kiwango ambacho Rich Mavoko alikuwa nacho kwenda kusainiwa WCB, alafu na msanii ambaye walikuwa wapo katika level moja.
Yeah.
Yani watu waliona kwamba Rich Mavoko kapotea, au sio?
Yeah.
Yeah, waliona kwamba akapotea, na alipoingia mle walifanya mziki wake na nini, kutokana na kwamba watu walimshadadia sana. Sometimes wanasema watu kwamba pia maneno ya watu walichangia Rich Mavoko kutoka, au sio?
Kabisa.
Lakini alipokuwa akiulizwa akifanya interview anasema kwamba bwana yuko pale kwa sababu watu wapo ni wengi, wanapeana mawazo, wanapeana company, lakini ukiwa peke yako unakuta mziki hauendi. Lakini ukiwa pale hivi ukitunga wimbo unapitisha labda kwa Lavalava, unapitisha kwa Rayvanny, unapitisha kwa Harmonize, wimbo unarekebishwa na nini, ukija kutoka ngoma inatoka ni kubwa, Ya ngoma kali.
Ngoma kali.
Lakini ukiwa peke yako unakuta vitu haviendi. Lakini pia management ni kitu cha msingi sana, au sio?
Yeah, Kuna kipindi ambako Rich Mavoko aliwahi kuzungumza akasema kwamba makubaliano yake yeye na Diamond ilikuwa ni kwamba akiwa WCB pale awe anatoa nyimbo back to back, unajua?
Ya, kwa msanii.
Yani kila muda awe anatoa nyimbo. Sasa kilichokuwa kinamwangusha Rich Mavoko ni kwamba WCB pale kuna taratibu za kutoa nyimbo. Kwamba sasa hivi ni zamu ya Harmonize, sasa hivi ni zamu ya Diamond, sasa hivi ni zamu ya Rayvanny. Ndio maana kwa hiyo yeye akawa anasubiri muda wake, unajua? Sasa wakasema sio kuna kipindi ikapita ambako kwa muda wake Rich Mavoko akawa hajatoa ngoma, unajua? Kwa hiyo ikapita kama misimu mara mbili hivi ambako Rich Mavoko alikuwa hatoi ngoma. Kwa hiyo issue ikamfanya Rich Mavoko anaanza kupotea na vitu kama hivyo. Anapotaka kutoka anasema kwamba mambo yanaanza kuwa mengi, sijui management na kazi nyingine na vitu Akasema kwamba yani kukawa na mizungusho, yani kukawa na mzungusha kutoa ngoma na vitu kama hivyo, na yeye anataka kutoa ngoma na vitu kama hivyo.
anapotaka kutoa ngoma.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba kama vile WCB wakawa wanambania kwa maelezo yake Rich Mavoko, unajua?
Yeah, na watu walisema ni kweli kwa sababu Diamond mwenyewe alikuwa anamuogopa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Rich Mavoko ameingia mla alafu atoi ngoma, it means kwamba watu walisema kwamba wakaamini moja kwa moja kwamba ha, kumbe Diamond anambania mchizi kwa sababu mchizi akitoa ngoma kila siku design kama atampita, au sio?
Inakuwa ni hit sana.
Sasa kilichomtoa Rich Mavoko katika record label ya WCB kikubwa ni mikataba. Na of course aliweza kuvunja mkataba wake akatoka pale na nini, tuliona hata YouTube channel yake ilichukuliwa na WCB, hadi asili iko bado hajapewa, au sio?
Yeah.
Ya hiyo hapo hivi inatokana tu na kwamba hakutoa pesa ambazo walikubaliana kwamba akivunja mkataba kuna pesa ambazo atalipa. Kama vile Harmonize tu.
Unajua, hata kwa Harmonize kama angekuwa anashindwa kulipa zile milioni 500, maana yake ile YouTube channel, yani hata account ya Instagram basi wangebaki nayo WCB, unajua?
Asingekuwa na YouTube wala Instagram. Na kitu kama hicho hapo hivi. Sasa baada ya Rich Mavoko kutoka pale, watu wengi walionekana kumfuatilia kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu ambao wametoka Pale na mashabiki, au sio?
Sana.
Ya, watu walionekana kumfuatilia na nini na vitu kama vile, ngoma zake zikahit, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, Rich Mavoko ndo hivyo hivyo, mashabiki walikuwa wanazidi kumkimbia kwa sababu video zake zilikuwa tena hazina quality, au sio?
Yeah.
Ya, ngoma zake zilikuwa ni za kawaida. Unajua mtu unapokuwa kwenye record label kubwa kama ile WCB, unakuta ngoma yako inakuwa ni hit song, au sio?
Sana.
Ya, lakini unapojitegemea design kama hata pesa ambayo unarekodia ngoma inakuwa ni ya kawaida, kwa hata ngoma inatoka ya kawaida. Kwa hiyo Rich Mavoko sasa hivi kapotea. Ya, kapotea na watu wanadai kwamba sasa kama Rich Mavoko baada ya yeye tu kujitoa katika record label ya WCB, design kama mikosi zimemwandama andama hivi, sasa hivi amekonda nini. Watu walimshadadia Rudiva na kumuuliza kwamba bwana Diva vipi, mbona tunamuona kama Rich Mavoko akakonda? Akasema bwana Rich Mavoko hajakonda, lakini yupo sawa, au sio?
Yeah.
Lakini machoni mwa watu walikuwa wanamuona kwamba Rich Mavoko kakonda, na sasa hivi picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii watu kumtafuta Rich Mavoko zinaonyesha kwamba Rich Mavoko kaisha, au sio? Ya, watu wanalinganisha Rich Mavoko wa WCB na Rich Mavoko wa sasa hivi, wanaona ni vitu viwili tofauti. Sasa watu wamechukulia hii kitu kwamba imemtokea Rich Mavoko. Vipi kuhusiana na Harmonize? Kwa sababu Harmonize naye kajitoa katika record label ya WCB, au sio?
Yeah.
Na sasa hivi tunaanza kuona kwamba vitu vyake vinaenda vinashuka. Vinashuka tu.
Yani performance, Inashuka.
Performance.
Yani unajua kuna ule upepo ule wa baada ya kujitoa WCB, nguvu ile ya mitandaoni unakuta kama inapungua hivi, unajua?
Kweli.
Sasa hivi Harmonize kama vile yani ule ukubwa wa Harmonize kama vile umepungua, performance, viewers YouTube kule zinapungua, unajua?
Kweli.
Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, kama ile channel yake asingepewa, mbona hali ndio ingekuwa mbaya zaidi kama
Yani angeanza upya kama Rich Mavoko, it means kwamba Harmonize sasa hivi tungekuwa sijui tuko naye wapi, au sio?
Of course,
Ya, angekuwa ni mtu wa kawaida sana. Chukulia tu mfano kwamba ile account ya Konde Gang ambayo anayo, ambayo sometimes waga anatupia kule video, unaona account ilivyo ndogo, au sio?
Yeah.
Yeah, ingekuwa kama vile. Kwa hiyo sasa hivi watu wanasema kwamba Harmonize sasa hivi hata show zake zinakuwa ni za kawaida. Kwa mfano juzi hapa amepiga show Uganda, lakini hadi sasa hivi watu wanaulizana hiyo show iko wapi?
Na watu wanalinganisha na show ya Kenya ya Diamond ambayo amefanya siku ya jana.
Lakini yenyewe imeonekana, sasa ya Harmonize haijaonekana.
Watu wanasema kwamba performance, yani kwenye performance na vitu kama hivyo bado Harmonize. Unajua Harmonize kuna vitu mwenyewe anafanya kama vile yani kama anamwiga Diamond lakini anashindwa, unajua. Mfano tu ukiangalia show zake, unajua Harmonize kwenye stage yuko moja. Hujawahi kumuona Harmonize amepanda kwenye stage na dancers na vitu kama hivyo, si ndivyo?
Yeah.
Lakini vile vitu kwa Diamond Platnumz vipo, si ndivyo? Lakini yeye hajiulizi kwamba kwa nini kwa Diamond kuna madancers na vitu kama hivyo, yeye yupo tu kila siku yeye mmoja tu na ile style yake ya kucheza, unajua. Kwa hiyo
Na watu wanasema kwamba abadilishagi style, yani style ni moja tu.
Style yake ile ile, unajua ile style yake ile moja ile ambayo anajua ile kama Burna Boy vile, unajua. Kwa hiyo ana style yake ile moja, afu kwenye stage design kama yani ule uwezo ule wa performance unazidi kushuka, kwa sababu hata ufuatiliaji wa vitu, unajua watu wanamfuatilia sana, lakini sasa hivi kama vile wamedrop, unajua hata
Na mmoja kati ya watu ambao walifanyiwa interview, mbea mmoja mkubwa sana Karima Story, aliweza kusema kwamba kipindi Diamond Platnumz anataka kutoka kimziki, alikuwa mpaka watu anawanunulia simu. Yani imagine kwamba watu walikuwa wanawanunulia simu, au sio? Na Karima Story kama anajua kwamba Diamond alikuwa anawanunulia watu simu, it means kwamba hata yeye alinunuliwa, au sio? Kwa sababu hata yeye ni moja kati ya watu wa Mbeya. Kwa hiyo alikuwa ananunulia watu simu ambao anaamini kwamba huyu nikimnunulia atasupport kazi yangu.
Atakuwa na view na nini na nini.
Akasema pia kwamba alikuwa ananunulia watu mpaka vocha, au sio? Ili mradi tu kazi ingie sokoni iende.
Yeah, kabisa.
Lakini Harmonize sasa hivi amejitenga. Harmonize akitoa wimbo anayeposti ni Sara, yeye mwenyewe kwenye akaunti yake na Konde Gang basi.
Of course.
Lakini ukiona Diamond Platnumz katoa wimbo au Rayvanny au Lavalava, unakuta watu wengi sana wanasupport ule wimbo.
Unajua familia ya WCB, unajua jinsi ambavyo imekuwa kubwa. Unajua familia ya WCB ni kubwa sana. Na hata ukiangalia kuna wapambe wengine unakuta pia ni watu maarufu kina Juma Lokole, Wote wale ni watu ambao ni maarufu na wana akaunti kubwa za Instagram ambazo wanamsupport Diamond Platnumz pamoja na watu wake wote wa karibu.
Aristote. Ukiangalia mabinti wengi wa rembo, wakina Tess Chocolate, wakina Irene Uwoya, wakina Jacqueline Wolper, wakina nani, yani wakina Tana, wote hao wapo kwa WCB. Kwa hiyo Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Konde Boy, Karima Story anasema kwamba ana kazi ya ziada, na yeye pia kitu ambacho kinamrudisha nyuma zaidi ni kwamba hataki kukaa karibu na watu ambao tayari ni maarufu.
WCB.
Yani anaona kwamba mimi ni mimi naweza.
Au sio?
Unajua Harmonize ukimchunguza hata sasa hivi ukiangalia mara nyingi, unajua watu ambao unakuta ana bang nao sana ni watu wa nje, watu wa Nigeria sana ndio washikaji zake kina Burna Boy wale, unajua. Kwa yeye waga ni mtu wa nje sana, mara nyingi washikaji zake ni wale wa nje. Akirudi Bongo unakuta wako na kikundi chake cha Konde Gang na vitu kama hivyo. Kwa unakuta ile socialization ile ya kwake na watu wa ndani wale mastaa wakubwa wakubwa wale unakuta ni ndogo sana, unajua.
Kweli, kweli.
Kwa ni moja kati ya kitu ambacho kama vile pia kinamdropisha sana Harmonize lakini pia ukiangalia kitu kingine Harmonize pia ukimchunguza bwana, hebu sisi pia anatusikiliza sana unajua, na Konde Gang pia waga wanatufuatilia sana. Harmonize afanye kama ambavyo anafanya mtu mzima Diamond Platnumz. Anamuiga lakini kuna vitu anashindwa, si ndivyo? Kwani Harmonize anashindwa kuwa na dancers wale nini, unajua? Kufanya watu wapende show yako. Diamond wanaposemaga ni electricity, maana yake ni kwamba sio kwamba ni peke yake kwenye stage wanamwangalia. Watu wako wengi pale kwenye stage wanamwangalia watu wengi sana. Anaangalia pale kwenye stage wenyewe watu kama 10, unajua? Ngoma ikiamshwa pale jinsi ambavyo wana perform wale watu wote kwa pamoja akiwepo na Diamond ni tofauti na jinsi ambavyo Harmonize mwenyewe ana perform.
Kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanamwangalia Harmonize wanachoka, wanataka waangalie watu wengine. Kwa hiyo Diamond wakiwa wanamwangalia wakichoka, wanaangalia kwanza madancers, wakimaliza kwa madancers wanarudi kwa Diamond, wanaangalia madancers wa tofauti tofauti pale. Kwa hiyo mtu unakuta ana enjoy show mwanzo mpaka mwisho.
Na ndio maana hata Diamond Platnumz bwana akitaka kwenda kupiga show, ile show anaiandaa.
Kabisa.
Ndio maana unakuta kuna nyimbo baadhi utakuta wadada wanabembea pale na kamba, au sio?
Yeah.
Ya kuna mamodo anapita pale, au sio? Ya watu wamevaa mitindo fulani hivi. Yaani kuna vitu vingi.
Sana.
Yaani si tu show ya kucheza cheza, ila kuna vitu vingi ambavyo mtu na enjoy.
Kuna maubunifu fulani hivi ambayo yanakuwepo. Unajua mfano tu ukimwangalia msanii kama Young Killer, unajua Young Killer jinsi ambavyo sasa hivi akipanda kwenye stage anakuwa na ubunifu mkubwa sana.
Sana.
Yaani hauwezi akapanda kwenye stage leo hivi hivi, kesho akapanda hivi hivi. Atapanda kwenye stage kwa namna hii, kesho anakuja kivingine, au sio?
Kweli.
Sio kwamba unapanda na nyimbo yako ile ile, kesho unapanda nayo vile vile, style ni ile ile ya kucheza. Unajua kuna vitu fulani hivi kwenye ubunifu kwenye stage mtu unakuta anakosa. Ndio kitu ambacho kinamkuta Konde Boy, ndio maana watu wanakuta wanamlaumu afu kama vile ana drop sana na vitu kama hivyo.
Yeah. Bwana, dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Chao.